Mtazamaji, karibu tuanze na vidokezo, alafu baadaye nitakueleza orodha ya wawakilishi wadi ambao watakuwa wanafika hapa studioni ili kuizungumza kwa kina swala la mustakabali wa kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, mipasuko ya ardhi kwenye barabara ya Nakuru kwenda Nairobi imewatia hofu wasafiri na wakazi wanaoishi karibu na eneo hilo. Evans Asiba anaungana nasi moja kwa moja kutoka Nakuru kwa mengi zaidi. Evans Asiba, uko Nakuru, kwa kweli kufikia hapo jana watu walilala na hatihati na wameamka pia vile vile na hatihati. Hali ikoje barabarani?
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba wakazi wa Nakuru haswa hapa tulipo eneo la Eveready katika kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi ni wasiwasi kwa wakazi, na si leo peke yake au jana. Hii ni baada tu ya tukio hili lililotendeka hapo jana mwendo wa saa 11 jioni. Ambapo hapa tulipo ni kwamba shimo lilitokea, mpasuko ikafanyika mahali hapa, lakini hili si ligeni kwa wakazi wa Nakuru, kwani imekuwa ikitendeka kwa miaka 4 sasa mtawalia, kila mara kunaponyesha, tukiaminika kwamba kaunti ya Nakuru haswa kaunti ndogo ya Gilgil, Nakuru Magharibi na Rongai kumekuwa kukiathirika pakubwa kila mara kunapokuwa na mvua. Lakini hapo jana ni kwamba hali hii ilishtua ikichangia, niseme tu kwamba kwa Kiingereza inaitwa traffic, ikiwa hapa kwa muda ambao niseme kwa hadi saa 2 saa 3 hivi, maafisa wa usalama wote wakiwa hapa kuhakikisha kwamba wamedhibiti hali, niseme tu kwamba ile traffic ya barabarani, na vile vile tu kando traffic pia kulikuwa na ile hali ya hatari katika wale wanaotumia barabara hii wote wakiwa katika hofu. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na wakazi wa Nakuru waliokuwa eneo hili wakati ambapo hali hiyo ilitokea. Njoo tu hapa ndugu, tuzungumze nawe pia, ukianza kwa kujitambulisha majina, pengine tuambie hili lilitokea saa ngapi na nini haswa mlichoona.
Kwa majina anaitwa Humphreys Wambani. Ilipofikia kitu saa 11 nilisikia mlipuko, ilikuwa ile upande mwingine, so nikasema nije nishuhudie nione nini imetokea. Wakati nilikuja hapa nilipata kwamba kuna shimo, na hilo shimo mwaka jana pia hapo hapo tu penye palikuwa pameporomoka jana kulikuwa na hilo shimo, na county government wakakuja wakaziba. Sasa wasiwasi yangu ni kwamba ile shimo vile wameziba, mimi kwa upande wangu naona ni kama haijakuwa sawa, kwa sababu wameziba tu kando, lakini kule ndani kuna shimo lenye halijazibwa. Yaani wametafuta tu njia ya ufupi ya kuharakisha, lakini hiyo sio utaratibu. Na hii maji mwaka jana ilibeba mtu pale juu, wakati hii maji inatoka huko juu inakuja ikiwa mingi na njia ya maji ni ndogo, so wakati inajaa inajaa mpaka hadi hiyo lami yote ina overflow. So ilibeba mtu wa pikipiki pale ikamweka kwa mtaro nyingine pale, alienda kaokotea huko Ndarugu huko chini, kwa sababu maji yanakuja yakiwa mengi.
Sawa. Pengine unafikiria lipi lifanywe haswa kuzungumzia tu swala nzima la mipasuko katika kaunti ya Nakuru? Unafikiria kuna haja ya serikali kuwekeza na kuhakikisha kwamba wamejua ni nini na ni wapi haswa ambapo kutakuwa kukiathirika kila mara kunapokuwa na mvua?
Kuna haja tena zaidi, kwa sababu mwaka jana kulikuja ukawa na mafuriko huko nyuma yangu, hadi Mheshimiwa Arama alikuja akaangalia, lakini sasa mwishowe sijui aliamua nini. Unaona hiyo ghorofa yenye iko nyuma yangu, wakati kuna mafuriko watu wanakaa hapo, hizo nyumba zote zinajaa maji, so watu wanakuwa na wakati mgumu. Sasa kama ingekuwa ni vizuri, serikali ingetafuta njia ama kiini ya kusuluhisha hii mambo ya hii maji, kwa sababu hata kama wanasema kuna njia kreta, lakini bado serikali bado iko na uwezo. Ukiangalia kama ni mimi ingekuwa vizuri pengine serikali ingechimba pale kitu kama damu ya kuweza control hii maji. Hiyo ni idea ya kwanza. Idea ya pili, kwa sababu hii ni njia ya maji, wakiweka hata hapa daraja ni sawa, watafutie njia ya maji yeah.
Haya basi, Rashid pamoja na mtazamaji wetu.
Huyo tu ni mmoja wa wale ambao walikuwa eneo hili wakiona lililotendeka hapo jana mwendo wa saa 11 jioni. Lakini la mno ni kwamba maafisa kutoka serikali kuu wakiongozwa na kamishna kaunti hii Daktari Loyford Kibaara pamoja na maafisa kutoka wale niseme tu kwamba KENHA wamekuwa hapa tangia jana jioni hadi leo asubuhi wamekuwa hapa, wameondoka dakika chache zilizopita. Tumekuwa nao na mahojiano akituambia haswa ni lipi ambalo anaona kwamba huenda ikawa ni tatizo katika kaunti ya Nakuru, na tutakuwa tukitengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine tu zaidi kwa upana. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba maafisa hawa wa KENHA wanajaribu kuweka zile gangaganga za mganga kuhakikisha tu kwamba pengine kama mnaweza ondoka tu, pengine mtazamaji wetu aone pale kinachoendelea ni kwamba wanaziba shimo hilo lililokuwa hapo, kumwaga mawe hayo na kugonga gonga kuhakikisha kwamba wameziba ili kusikue na hatari haswa wanaotumia barabara kuu hii ya kuelekea Kisumu kuondoka Nakuru. Mie Evans Asiba, kazi kwako Rashid.
Naam.